Tuko hapa kwenye Mpamu Cup 2026 na mimi mbele yangu niko na gwiji na ni mwandamizi kweli kweli. Tunakwenda kuyazungumzia yale ya kimichezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mwaliko ambao wamepewa hii leo na Mpamu Cup. Ndugu yangu, heri wewe.
Ah, salama tu. Kwanza hujue hapo unaongea na captain wa Dream Team Clouds FM The People Station.
Naelewa.
Kudu kudule tungwe mvua na bule kuduzi kabila mzalamu ngoma laki saba chukubovu. Mimi niwaambie tu kwamba wakazi wa Dar es Salaam msing'ang'anie kukaa Tandika huko Mbagala Kimbangulile sijui nini. Huku bwana Msongola si mchezo na Mpamu Cup bonge la game tumepigwa leo. Simba veterani na vijana combine kutoka Msongola. Msongola kwanza ukija, mimi mwenyewe nimetafuna miogo yangu na vipande vyangu vya ng'onda, nikaa sehemu kidogo nikalala kwa sababu mji umetulia na mji safi. Lakini sasa kwa upande wa burudani kuhusu soka, kwanza wakazi wake bwana ni wakarimu sana, lakini vile vile vijana wanaupiga kweli kweli. Maanake kama sisi timu letu la Sunderland hili nilikuwa na Malota Soma, Batistuta pale, Gabi Gabi, Koko na J Juma Jabu, wingi moja nilikuwa nayo mimi, lakini baada ya muda tu uwanja ulikuwa MBWIGA, nikamwambia jamani, nyinyi mtaumia bure, fundi achafuki. Lakini niwaambie wewe mkazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, kesho kipute kinaendelea, leo ni ufunguzi. Na Bwela yeye kwa makusudi kabisa kanambia bwana MBWIGA MBWIGUKE. Unajua sio watu wengine, sio ukiwa na jina kidogo unatembea kama umebeba mdo wa maji. Hasa watangazaji wa Radio Clouds. Sisi radio yetu inaitwa The People Station, radio ya watu. Tunapenda kujishusha ili kusudi Mungu akupandishe. Sio wewe ukipata jina kidogo unatembea kama umebeba mido ya maji. Ah, hiyo sio sawa sawa bwana. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam mkilitaka burudani, burudani ipo shuleni hapa. Na mimi niwashukuru tu wadhamini wetu hapa. Ukija kuangalia watu wa Beka hawa, ukija kuangalia hapa Miko, watu wamejipanga, si mchezo. Na haya ndio maendeleo. Kama alivyosema rais wetu wa TFF Wallace Karia kwamba boli lipigwe. Au Mheshimiwa Paul Makonda mtani wangu kana kwamba do shida do tabu, boli lipigwe. Na ndio boli linapigwa. Wewe unavyofikia watu hawa saizi, kama singekuwa hii mechi ya ufunguzi ungekuwepo wapi? Wewe kwa sasa unacheza bao tu. Sasa utakuja kupata mapresha bure, unakaa na wasiwasi, roho inajikunja kama dawa ya mbu. Njoo kwenye mashindano yetu haya bwana, Mpamu Cup 2026. Unamnunia nani? Maisha umeyakosea mwenyewe. Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti.
Kuna watu
Unamnunia nani? Maisha umeyakosea mwenyewe. Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi? Sasa njoo hapa Mpamu.
Bwana, mi nataka nikuulize swali moja tu kabla hujataka kuondoka. Wewe ni mtaalamu sana wa ndondi na ni mtaalamu sana wa mbungi na ni mtaalamu pia vile vile wa mpira. Umewasikia majirani huko?
Watu gani?
Yanga Afrika wameshusha kocha mashine kutoka South.
Ah, sasa wewe kila siku unachukua kocha mpya bwana. Ngoja nikwambie kwanza. Siku zote mbugia timu ya ushindi haibadiliki. Sasa wewe ushakuwa bingwa bado hawa huyo alikusababisha kuwa bingwa hafai. Endelea naye wewe, huyo timu ya ushindi haibadiliki. Kila siku unakuwa mwalimu mpya, kila siku unakuwa. Vipi mbwa ananunuliwa mkubwa babu?
Mbwa?
Mbwa anunuliwi mkubwa. Mbwa anunuliwa mdogo. Sasa wewe atakayekuja atakuja kuanza upya.
Hapo unamaanisha nini Samburu?
Gorofa linaanza foundation. Yule mwenyewe mnamuona mzuri anamgongea barafu. Unajua maana kugongea barafu? Samaki anavuliwa Mwanza anakuja kuuzwa Dar es Salaam.
Hapo mbona kama kuna kejeli fulani hivi.
Yaani wewe yule unamwona, sio kejeli. Mimi sinajua shughuli hizi bwana.
Naelewa.
Kichwa cha nyoka kinabeba mzigo bwana. Mimi nakueleza vitu vya kweli. Mimi mwenyewe nimecheza Yanga Kids. Na mimi mwenyewe umeniona ndio jioni sasa hivi hapo muona watu wanatapika.
Nimeona mashabiki kule kila ukiugusa watu wanatapika.
Sasa kumbe unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe. Hauna cheti. Kiujua tiketi ya ndege no. Sasa hauna cheti fei mtoto le pale mdogo tukali kama ndimu lakini anasumbua watu.
Hii haina nini?
Unaona mama Sera Idi Nado ukija kuangalia kule mwanangu Ninja.
Kumbe kuna watu wanasumbua macho.
Umeona bwana, ukija kuangalia huko wewe kama mwanangu namuombea Mungu ampe afya njema apone haraka. Yule mwenyewe kabisa mchezaji wa Kwala yule aliumia yule nani huyu bwana?
Mwenye bleach.
Ah, huyu nani bwana huyu bwana? Pacome.
Pacome.
Wewe Pacome unaweza kumkataa. Kama mwanao anakuzu unampenda mtoto jirani. Penda Simba, penda nyani, lakini Pacome lazima mkubali.
Hivi siri ya hivyo vijembe vyako ni nini?
Ah, mimi si Mzalamu. Mimi Mzalamu bwana, ngoma laki saba chuo kibovu. Mimi Mzalamu.
Mbwiga, mbona unataka kuondoka kadi sijamaliza?
Sasa unamaliza hapa tutakaa mpaka kesho.
Yaani unasema
Kwani unafikia ngurume kwa Masaka alikuwa analima muhogo, si alikuwa anaimba tu muziki. Apendeke, fanya urudi nyumbani. Apendeke na alikuwa hata anaimba, yeye anasema tu. Wewe apendeke, utakuja kukamatwa na nguvu kazi.
Unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Tatizo sio kuamka mapema. Ukiona muogo umekuja mjini basi mtu kalinda nguruwe.
Ukimwona muogo?
Muogo umekuja sokoni basi kuna mtu kalinda nguruwe.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili. Kuhusiana na hiki cha mpira msimu ujao, kwa namna ambavyo natazama Simba Sports Club wanaelekea kusajili, Young Africans wanaelekea kusajili.
Unaita na Azam, Coastal Union, Mangushi na timu zingine zote.
Azam FC, JKT Tanzania, Kagera Sugar pia amepanda, bila kuwasahau akina Geita.
JKT,
Wewe unampa nani karata mapema?
Sasa anafuzu mtihani ndio kwanza ngoja nikueleze bwana. Mchezo wa mpira bwana kwanza unahitaji fedha. Kama unavyosikia mambo ya maredio haya. Au sio bwana? Kila kitu kinahitaji fedha. Ukishapata fedha na uwekezaji wako mzuri, kauli zako nzuri. Maana tuna time nyingine usimuone mwanamke anaondoka nyumbani kwako, pengine wewe mwenyewe kauli zako sio nzuri. Na matunzo, wachezaji wanataka wabembelezwe. Thank you.
Shukrani sana.
Okay.
Personne ne peut les séparer. Marie-Hélène, qui